Ikiwa ni siku ya pili tangu kuanza kwa mkutano wa wakurugenzi wa bodi za kampuni ambazo serikali ina umiliki wa hisa chache, mkutano unaoratibiwa na Ofisi ya Msajili wa Hazina, leo nimebahatika kufanya mahojiano na mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya Airtel Tanzania, Bwana Eliudi Sanga. Bwana Eliudi, karibu sana.
Asante. You are Alex, eh?
Alex Malanga. Naam. Nini nafasi ya Ofisi ya Msajili wa Hazina katika kusimamia taasisi, mashirika na kampuni 308 ambapo 56 ni kampuni ambazo serikali ina umiliki wa hisa chache?
Nafasi yao ni kubwa kwa sababu msajili hazina yuko kwa niaba ya serikali, actually ndio mmiliki. Tunapoongea interest shareholding ya serikali kwenye taasisi hizi, anayewakilisha serikali maana yake ni msajili hazina. Kwa hiyo yuko kwenye jukumu lake kabisa kama mmiliki. Wanaotaka kwa shareholder ni mmoja wa mmiliki kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo kwenye mkutano kama huu anakutanisha taasisi ambazo ana hisa nazo, anamiliki sehemu ya hisa hizo kampuni. Kwa nafasi yake ni critical kwa maana ya ni mmiliki. Kukutana na wanaomwakilisha humo kwa ajili ya kuuliza je, mnaendeleaje na kukumbusha baadhi ya majukumu, kukumbusha baadhi ya maeneo, kuset strategy pamoja na directors ni jambo jema, kwa sababu yupo kwa niaba ya mmiliki ambaye ni serikali.
Naam, nashukuru sana. Hatujaanza leo kuandaa mikutano ya hivi. Tangu mwaka 2024 tulianza kuandaa mikutano ya wakurugenzi wa bodi za kampuni ambazo serikali ina umiliki wa hisa chache. Unadhani kuna uhusiano wowote uliopo kati ya mkutano huu, mikutano ya aina hii na ufanisi wa kampuni ambayo serikali ina umiliki wa hisa chache?
Yes, upo uhusiano mkubwa to me kwa sababu mnapokutana hapa, unajua tuna share uzoefu na msajili hazina, kwa sababu yeye ana oversee taasisi nyingi. Umeona kwa mfano hata uwasilishaji wa pepa yake jana, ana draw in a lot of experience ambazo ameziona elsewhere kwenye taasisi ambazo kwa mfano serikali ina hisa kubwa kulinganisha serikali na tunakutana sasa ambao ni minority, lakini ana bring in uzoefu kutoka sehemu nyingine. Lakini pia kwa wakurugenzi wanapokaa hapa, ukiondoa platform ambayo tunakaa humu ndani, lakini tunakutana sisi pia ku exchange uzoefu. Tunakutana na kampuni nyingine, mkurugenzi wa kampuni nyingine, kumuuliza bwana, mnaendeleaje huko zetu, mnafanyaje? Kuna a lot of learning nje ya kikao kupitia ile network ambayo tunapata. Kwa kuna uhusiano mkubwa wa performance, kwa sababu you learn from each other kati ya shit hapo tunajifunza kwa taasisi moja kujifunza kwa nyingine. Kwa hiyo kuna uhusiano wa moja kwa moja kwa kuongezeka wa tija, ongezeka wa, lakini pia kuna ile hata dhana ya kushindana tu ndani ya taasisi. Sio lazima utangaze kushindana, lakini kuna kufeel tu kwamba mbona mwenzangu kafanya vizuri kuliko mimi, I can feel kampuni inaenda vizuri kuliko mimi. Kwa hiyo kuna automatically unasikia kujifunza na kuimprove eneo lako kwa kujifunza kwa mwingine. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa tu to my feelings.
Naam, leo ni siku ya pili tangu kuanza kwa mkutano huu. Nini ambacho umeondoka nacho mpaka sasa?
Kumekuwa na wasilisho nyingi tangu jana, lakini anza ambayo nimeipika haraka sana leo kwamba disruption ni fursa, na ni kweli it's common sense kwamba panapotokea tatizo, kama unaweza ukatatua tatizo la mtu, tatizo la taasisi, obviously ni fursa. Na wawekezaji wengi wanalenga kukidhi mahitaji ya mtu mwingine. Kwa hiyo it's a good lesson, ile jinsi balozi ilivyoweka imekuwa very relevant kwa sababu dunia sasa tunakwenda tuiona hii vita Middle East, tulianza na vurugu zile za Russia na Ukraine, imefuata kubwa hii crisis hizi ya Middle East, na kuna taasisi nyingi, yes, kuna mgumu umeletwa, lakini wanaoweza kutoa solutions kwa magumu yale, obviously ni fursa nzuri sana biashara. It is one of my key takeaway kwa leo, kwa kweli it's quite good. Lakini pia kwa jana kuna waraka ambao bwana Ivan Tarimo aliwakilisha. It was quite educative, very relevant. Alitoa mifano mingi kwenye region ambayo kila taasisi definitely tutapick a few things from that.
Asante sana na mtazamaji, kufikia hapo tumefikia tamati ya mahojiano yetu na Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutoka kampuni ya Airtel Tanzania, Bwana Eliud Sanga. Asanteni mpaka wakati mwingine.